Ya madeni nitayakimbiaje? Mbona ananipa shida sana? Ishakuwa hatari. Hebu acha ujinga. Wewe unawazawaza nini? Wakati ni jambo rahisi tu la kufanya hapo, unapata utatuzi mzuri.
Oh my God.
Hapa cha msingi cha kufanya, wewe unachotakiwa kukifanya, chukua kamba au sumu, kunywa ufe tu. Ukishakufa huyu atakudai saa ngapi? Hautokuwepo tena. Yaani ndio utatuzi mzuri huo, ndio utatuzi uliopo ambao utakusaidia. Mimi nakwambia.
Oh my God.
Ah, hivyo sasa. Huo ndio utatuzi pekee uliobaki ambao utakusaidia wewe. Alafu huko peponi huko nani huko peponi huko. Kule kuna maisha mazuri. Kule utaenda kuanza maisha mapya. Yasiyokuwa na taabu. Sio hii dunia
Oh my God.
Fanya hivyo. Wewe tena changamka, nenda dukani tu pale. Sumu buku jelo, tena yapanya hadi jelo. Lakini usikae na maji tu karibu. Ila kama vile unazungumza jambo la kweli. Maana hapa bila kufanya hivyo utadhalilika bure. Lakini huko peponi kunaweza kukaa pazuri sana eti. Shauri lako kaa hivyo hivyo sasa.
Oh my God.
Oya, sikia mwanangu. Achana kufuata na ushauri wa huyo mjinga. Unajua huyo ni mfalo, huyo mpumbavu huyo. Ukijua hamna chochote utakachokipata ndugu yangu. Mimi nachokijua dawa ya deni ni kutatua. Wewe unatakiwa ujue unafanyeje ili mradi upate hilo deni umlipe ili uishi kwa amani. Hii dunia ni tamu sana ndugu yangu. Huko anakokuambia huyu mjinga mjinga huyu mjinga huyu anakupoteza. Huyu anakupoteza. Kwa hiyo unachotakiwa ukifanya hapa, tukupe ushauri ni jinsi gani utafanya ili upate hiyo pesa umlipe ili uishi kwa amani na si kujiua. Achana mawazo, huyu ana mawazo ya kijinga kijinga sana huyu, usimfuate huyu. Wewe fanya hivyo. Cha msingi ndo kama hivyo. Sawa. Usifuate mawazo ya huyu. Ah, ndio umefika eh? Sawa. Kata dogo.